Ambao wana kiu ya biashara, wana bidii ya biashara, lakini hawana hela ya kuanzisha biashara ile, walikuwa they've given up hope. But through William Ruto, the thousands, hundreds of thousands of our youth who had given up hope, today they can dream to be somebody else in the years to come. Vijana wanapatiwa pesa ya kuanzisha biashara, na sikupatiwa tu pesa, mwanzo wanapatiwa mafunzo, wananolewa bongo biashara, wapatiwe pesa, na baada ya hapo kupatiwa pesa, serikali itatembea na vijana hawa kuhakikisha kwamba this seed money ambao wanapatiwa inakuwa na wanaweza kukimu maisha yao in their thousands. Hakuna serikali kati ya zile serikali zote ambazo zimepita ambayo imekuja na deliberate program ambayo. Pigeni makofi huu bingwa. And that's why akisema kwamba ameweka mikakati mpaka daraja la kwanza kama vile nchi zingine zimeendelea kama Singapore, he means business. But we have so many doubting Thomases. Hawana mpango, hawana agenda, hawana chochote kuwapatia Wakenya. Theirs is to oppose anything under the sun. Mimi nataka niwaambie ndugu zanguni, with the program that the president is rolling out, with the clarity of vision that he has, I'm telling those doubting Thomases, you better believe it, because this country is taking the journey that Singapore took, and we will be there. Manake mikakati Mheshimiwa Ruto ameweka kabambe. With the program that is put in place, we cannot afford to disrupt it in 2027. Tufanye vovote vile, by 2027, it will take a man with the vision of William Ruto to push this agenda forward. And that's why tunasema kwamba kivovote vile, in 2027, we have to stand behind the president for his second term so that all these good plans and good programs he started rolling out are not disrupted. Ndio maana mnasikia watu wanasema two term, kwa sababu tuna sababu. Nikimalizia kwa ndugu zangu magavana, mimi nimekuwa gavana kwa miaka 10. Naona ndugu yangu hapa. I've been a governor for 10 years in Kilifi County. I have never had a problem with appearing before the Senate. If what you're doing is right, utaogopa. If you're doing something wrong, utaanza kuwawanika.